Sawa.
Gawio.
UTT huku nani liquid fund hii liquid fund ile faida yako ina accumulate mule mule, inabaki mule mule ndani. Ukitaka kuitoa unaamua kuuza sehemu ya vipande vyako unarudishiwa iko.
Unarudishiwa
Lakini kwenye hii bond fund kuna option hizo mbili. Unaweza ukaamua ukaiacha kwamba faida yako ibaki mule mule, lakini pia unaweza ukaamua wakutumia kama nani. Sasa huu mfuko ili uweze kupata gawio kidogo kuna mushkeli.
kama gawio
Kwa mtu wa kipato cha kawaida inaweza ikampa tabu, kwa sababu ili upate gawio ina angalau unatakiwa kwenye nani yako uwe na kisichopungua shilingi milioni 5.
kwenye account.
Ehe, yani ile bond fund. Kwa hiyo ukiwa na milioni 5 unaweza kupata gawio mara moja kwa mwaka.
Yeah.
Ukiwa na milioni 10 unapata gawio lako kila mwezi.
Kila mwezi.
Ehe, kila mwezi unakuwa unatumia. Kwa hiyo unaweza ukaitumia kama hii ni source ya kipato. Yaani ukawa na milioni 10 yako ukaiweka pale, maana yake unakuwa na uhakika kila mwezi kupata angalau laki ishirini, something like that, unatumiwa kila mwezi, lakini hela yako inakuwa imebaki kama ilivyo vile bila kugusa. Kwa hiyo unaweza ukaitumia kama sehemu ya kipato pia. Sawa. Kuna mfuko mwingine unaitwa Jikimu na wenyewe pia unatoa gawio, lakini huu ni yake umeshuka chini kidogo. Wanatoa gawio kuanzia ukiwa na shilingi milioni 2. Sawa sawa, eh? Unaitwa Jikimu, na wenyewe unaweza kukupa gawio kila baada ya miezi 3 unapata gawio au mara moja kwa mwaka na wenyewe. Kwa hiyo umeona hiyo, kwa mtu anaweza akawa na malengo ya namna hiyo. Lakini pia kuna mfuko tumeongelea Jikimu, tumeongelea bond, tumeongelea liquid, tumeongelea watoto fund, kuna wekeza maisha.
Ya namna hiyo. Liquid.
Kuna mfuko unaitwa wekeza maisha. Sasa huu unakuja na faida zingine za ziada. Kwa mfano wekeza maisha wenyewe kwanza ukiweka unatakiwa inakaa hela yako ikae isiyopungua miaka 10 kukaa kwao pale.
Yeah.
Si ndio? Inakaa si chini ya miaka 10 pesa yako.
Miaka 10.
Lakini huo uwekezaji wenyewe unaanza tu kwa milioni 1 tu. Lakini una faida.
Milioni 1.
Una faida kwa sababu unaambatana na bima ya ajali, bima ya kifo. Kwa hiyo ukiwa na ule mfuko tayari unakuwa una bima yako ya ajali, bima ya kifo na vitu vya namna. Kwa hiyo inategemea pale UTT wenyewe inategemea na malengo tofauti tofauti. Tofauti na huku Faida Fund, wao wana mfuko mmoja tu unaitwa Faida Fund. Basi, na kama wanavyosema wanauzindua leo tarehe 1 mwezi wa 11.
Yeah.
Kwa hiyo ukipata nafasi unasikiliza, maana yake ndio yeah.
Huo lazima tuusikilize. Ladies and gentlemen mnaotutazama wakati huu, hii ni Golden Age na tupo na topic inayosema nguvu ya tabia ili kufikia uhuru wa kifedha, na tupo na Mr. Agostino Mwogosi kama mentor kwenye ile eneo, na tulikuwa tunaangalia mwongozo wa kitabia wa kukuongoza kufikia ukamilifu au uhuru wa kifedha. Na kabla hatujaangalia mwongozo namba 2, moja kati ya changamoto ambayo imekuwepo sasa hivi kwa vijana, sijajua kwa watu wazima, ni hizi platform za uwekezaji. Juzi tumesikia kuna wizi umetokea kwenye platform inaitwa Kalynda.
Kalynda.
Nimesikia kina Nandy walikuwa wameweka pesa nyingi sana kule, sasa imetokea itirafu, wamepoteza pesa nyingi sana. Na imekuwa miongoni mwa changamoto kubwa sasa hivi mitandaoni, unakutana na watu wanatafuta save for save ili waweze kuwa na watu wengi zaidi. Kuna Zuri Keshi, wengine wapo kwenye mitandao mbalimbali tu ambao wanahisi kwamba inaweza ikawaongeza kifedha. Sasa nataka tuzungumze hapo, tuweke bayana kwamba ni vitu gani hasa vya msingi ambavyo mtu yeyote anatakiwa kuviconsider na kuvitazama kabla hajaweka pesa yake.
Warren Buffett aliwahi kusema, if you don't understand it, leave it.
Yeah. If you don't understand it, leave it.
Leave it. Yani kwenye uwekezaji siri ya kwanza kabisa, how do they make profit? Sio, unaelewa hapa?
Yeah.
Yani huo watu wanashindwa kuelewa hapo tu. How do they make profit?
Profit.
Bana, hakuna hela inatoka hewani. Yani kwa mfano nakwambia wewe nipe milioni 1, baada ya siku 3 nakupa milioni 7. Sasa unatakiwa the how, yani ile pale nyuma, how do you get that?
Yeah.
Ile ndio ambayo unatakiwa uiulize. Kwa mfano mimi ninavyokuambia UTT wao ni kwamba wanaichukua pesa yako wanaenda kuiwekeza kwenye mabenki na kwenye nini.
Yeah.
Alafu kule inazalisha inakupa huko. Lakini kuna mtu anakuambia inaleta hiyo hela yako, unajua baada ya siku 2 3 hii inapanda, inapanda. Wenyewe wanasema bei ya nani inapanda.
Yeah.
Si ndio? Ikipanda tunauza, ikinani ule ni uchuuzi, speculation.
Tunauza.
Ambayo Warren Buffett anakataza kwenye uwekezaji. Yani uchuuzi, hata huko kwenye hisa kuna hizo habari za uchuuzi.
Mm.
Kuna watu wanafanya vitu vya namna hiyo. Yani mtu anavizia, tunaita uviziaji, sio uchuuzi, uviziaji. Yani anavizia bei ya hisa ikipanda anauza, si ndio?
Mm. Mm.
Ikishuka ananunua.
Ananunua.
Something which is good, inaweza ikakupa faida. Lakini sasa wameihamisha ile, wameileta saizi kwenye hizi fedha mtandao nyingi.
Mm.
Yaani, inawezekana mtu akakaa sehemu akacheza na akili zenu tu akapandisha,
Mm.
akaona okay, au akashusha, mkanunua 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 mkanunua, afu akapandisha, mkaona hii imepanda, hii inapanda na kushuka vizuri nzuri sana hii, mkaingia mkenge.
Mm.
Lazima uunderstand hela lazima
How do they make profit?
wanapataje pataje, yani wakichukua hela wanaifanyaje fanyaje? Yani sio kwamba tu kuna hela inaenda wewe ukiiweka tu yenyewe itaongezeka. Inaongezeka kutoka wapi? Yani lazima iongezeke kutoka sehemu, yani either kuna biashara inafanyika au kuna uwekezaji mwingine unafanyika, lazima pale, si ndio?
Lazima. Mm.
Alafu Warren Buffett akasema principle nyingine, sawa, akasema if it sounds too good, run.
Run.
If it sounds too good, run.
Mm.
Yani hizo principle mbili ukizifata huwezi kudanganywa kuhusu fedha.
Huwezi kudanganya.
Ninaposema if it sounds too good, run, tafsiri yake ni kwamba yani wewe unaona tu kwamba mimi kishingi 20,000 changu hichi, mtu anakuambia 20,000 tu ndani ya mwezi utapata 40,000. Hakuna pesa ya namna hiyo.
Mm.
Wewe chukua tu kwa waliofanya biashara.
Mm.
Muuza duka, sawa, anayeuza sabuni za jumla nani, sabuni za rejareja hizi kwenye maduka, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Akinunua ule mfuko ule, akimaliza kuuza wote, anaweza akapata labda 10,000.
Mm. 10,000.
Sijui unanielewa eh?
Yeah.
Labda akaununua 39,000, akiuza wote anaweza akapata 49,000. Sio unanielewa hapo?
Mm. Yeah.
Faida ya shilingi ngapi? Shilingi 10,000. Sasa kuna mtu anakwambia ukiweka hiyo 39 yako, baada ya mwezi unapata mara mbili yake.
10,000. Mara mbili.
Wewe ushtuki tu, that is too good.
Mm.
Yani it's too good to be true. Kwa hiyo vijana waache kuona hivi vitu ambavyo ni obvious. Yani ukiona kitu kiko obvious, achana nacho.
Mm.
Yani hakuna pesa ambayo ni rahisi. Hakuna pesa ambayo ni rahisi. Ndio maana hata leo hii mimi nikimwambia mtu kwamba UTT wanakupa 1% kwa mwezi, anasema ah, pesa gani hiyo ndogo? Mimi nataka kubwa.
Mm.
Ile kubwa sasa ndio unaenda unapigwa. Unalizwa yani unalizwa mpaka utajuta. Kwa sababu gani?
Maliza.
Hawa jamaa wanafanya biashara kweli.
Mm.
Yani inachukuliwa ile hela inaenda inawekezwa, inafanya inazalisha ile faida unaletewa wewe, inagawanywa kati yenu. Kwa hiyo usitegemee kwamba utaletewa faida kubwa sana. Sasa lakini hawa wanakuhakikishia usalama, wanakuhakikishia wewe you don't have to worry, sijui kuhangaika, sijui jamaa hajaleta hela yangu jioni, sijui nini nini.
Mm. Mm.
Wao ni kwamba wanakufanyia kazi, wanakuletea, na utaratibu wa kuifanyia ile ile anafanya kazi unaeleweka. Sasa muangalie huyu Kalynda, unaambiwa sijui eti nenda kwenye nani uka comment, ukisha comment unapata hela.
Mm.
Where? Kwa sababu hata sisi tunaofanya, wewe unafanya nani channel yako ile ya YouTube, si ndivyo hivyo?
Yeah, golden age.
Ukimwangalia nani Google anavyolipa, analipa yale matangazo yake yale, si ndio maana yake?
Yeah.
Anakwambia wewe itakujia 55% inarudi kwa wenye channel. Sasa ile 55% labda ameitoa, tuseme labda Voda anatangaza ametoa milioni 10.
Mm, yeah. Mm.
55% ya milioni 10 probably ni 500,000 sijui na ngapi hiyo, si ndio?
Mm, mm, mm.
Sasa chukua 500,000 ile ya ngapi, distribute kwa channel zote zilizoonyesha yale matangazo. Si ndivyo hivyo?
Yeah.
Afu wewe useme eti wale jamaa kila mwezi watakupa labda milioni ngapi? That's a lie. Sio unaelewa? That's a lie. Yaani kuna utaratibu, ile 500,000 na ngapi igawanywe kwa channel zote ambazo ile tangazo limeonyeshwa.
Mm.
Kwa hiyo wewe utajikuta, ndio maana ukiangalia range mara nyingi ukiwa na channel yako changa changa hapo unaishia kupata $2 mpaka $3. Umekuwa unaenda $10, 15, 20.
Na kuendelea.
Achana na wakina nani Diamond hao wana make madola mengi kwa sababu wana, kwa hiyo lakini wamebuild.
Yeah. Tayari ni kubwa, account ni kubwa.
Sawa. Kwa hiyo watu waache kutaka utajiri ule wa haraka haraka.
Wa haraka haraka.
Yaani jifunze kuweka kidogo kidogo. Wanasema little by little fills the measure.
Yeah.
Kidogo kidogo hujaza kibaba.
Oh.
Limit sasa hapo ni kulimit tu matamanio yako.
Yeah.
Unaelewa? Kulimit matamanio yako. Ndio maana akasema huyo mwongozo ambao ulikuwa unaongea, tuliposema kwamba ukishakuwa na budget, step namba 2 maana yake ni kwamba you need to pay yourself first.
Mm. Mm. Pay yourself first.
Jilipe wewe kwanza.
Mm.
Narudi ile ile, jilipe wewe kwanza. Jilipe wewe kwanza ni principle ambayo George Clason ndo mvumbuzi. Pay yourself first.
Mm.
Yeye alichokisema ni hivi kwamba kabla hujamlipa sandal maker, kabla hujamlipa bread maker, kabla hujamlipa mtu yoyote, Jilipe wewe kwanza.
Mm.
Learn to be selfish, kwa maana ya kwamba ukipokea ule mshahara wako, cha kwanza kabisa tenga 10% ya mshahara wako kama akiba. Maanake you are paying yourself kabla hujaanza kupay others. Yani kabla hujaenda kununua mkate, hujaenda kununua ugali, hujaenda kununua nini, tenga 10% ya ile hela iweke pembeni. Hiyo ndio maana ya kujilipa wewe kwanza.
Jilipa kwanza.
Sasa ile unapoitenga pembeni, usiitenge pembeni tu, iende ifanye ikuzalie watoto wengine. Yani maana ile fedha izae zaidi.
Watoto wengine.
Kwa maana nyingine wekeza.
Wekeza.
Sawa, hiyo ndio maana tunasema pay yourself first.
First,
Ya hatua inayofuata ni kwamba control your expenses.
control your expenses.
Yani hakikisha unahakikisha matumizi yako. Sawa bwana, matumizi yako unaya control. Sawa. Naposema matumizi yako unaya control, maana yake ni kwamba ishi ndani ya uwezo wako. Hiyo ndio tunaweza tukasema tafsiri rahisi kabisa. Nimekutolea mfano wa 500,000 hapo, nikakwambia hiyo 500,000 yako unaweza ukafanya nini? Ukaigawa katika yale makundi, unatakiwa ubaki na 250,000, si ndivyo hivyo eh? 250,000 kwa ajili ya matumizi muhimu, 100,000 kwa ajili ya akiba na hiyo 150,000 kwa ajili ya nini?
Yes.
Ya. Sasa unaposema control your expenses, maana yake ni kwamba hakikisha hauvuki hizi pasenti. Hauvuki hizi pasenti. Kama wewe unapata 500,000 alafu kwa mwezi unatumia 700,000, hii inayozidi unaipata wapi? Kwa hiyo hivyo katika hatua nyingine sasa, maana yake ni kwamba umejilipa wewe kwanza, umecontrol expenses zako, si ndio? Umekuwa na bajeti na vitu vya namna hiyo, lakini haishii hapo, lazima uzifanye fedha zikutumikie.
Nikutumikie.
Fedha zikutumikie kwa maana ya kwamba make money work for you.
Work for you.
Yani siku zote unasema akiba ambayo haikuzalishii chochote haina maana yoyote.
Haina maana.
Kwa hiyo ingawa sisi huwa tuna wasisitiza watu weka akiba, weka akiba, weka akiba, lakini lengo halisi ni kwamba huyu atengeneze habit. Akishatengeneza habit, ile hela imejaa ya kutosha, aende kuiwekeza. Katika kuwekeza maana yake ni kwamba kuifanya fedha ikufanyie kazi.
Kazi.
Sasa ukirudi kwa George Clason anakwambia ile fedha inapokufanyia kazi maana yake ni kama inakuzalishia watoto.
Watoto.
Sasa wale watoto usiwale, kwa maana ya kwamba okay, nimewekeza fedha, mwisho wa siku imenizalishia fedha, basi hizi fedha sasa ndo niende nikaenjoy. Anasema then you eat, si ndio, the children of your children. No. Wait until you have created an army of children and grandchildren and whatever. There is where you can start kufaidi matunda. Kwa hiyo uwekezaji ili uanze kuona matunda na kufurahi si chini ya miaka 7.
Si chini ya miaka 7.
Yeah. Yani hiyo principle ambayo vijana wengi hawataki, kwa sababu kijana leo hii, si ndio? Kumiliki gym ule usafiri ni jambo la msingi kabisa, la kwanza analiona hivyo, si ndio?
Yeah. Si sana. Yeah, haraka yani.
Kwa hiyo ukimwambia hebu subiri kwanza, subiri kwanza utengeneze kipato ambacho ni consistent. Sasa baada ya hapo unaweza sasa ukaanza kununua vitu vya namna hiyo vile luxurious. Lakini wao wanachotaka ni kwanza anaanza kununua luxurious, alafu baadaye ndio anataka kuanza kuja kuwekeza. It doesn't work that way. Okay. Robert Kiyosaki yeye anawagawa watu katika makundi matatu. Sawa, anagawa watu anawaita poor, kuna watu anawaita rich au ambao ni middle class, alafu kuna watu anawaita wealth.
Poor. Yeah. Wealth.
Sawa. Sasa wewe kama unataka kufikia uhuru wa kifedha, unatakiwa uje kuwa mtu wa mwisho huko, anaitwa wealth.
Wealth.
Sasa poor people wenyewe hela anayoipata yote anaitumia, au anaitwa poor people. Yaani ukijiona wewe kiasi unachoingiza ndicho kinachotoka na hauna hata akiba pembeni, wewe ni poor people.
Poor people. Yeah.
Haijalishi unaendesha gari, una nyumba kali, una nini, wewe ni poor person.
Poor person.
Unaelewa hapo eh? Yani ukijiona kwamba ukijichekesha hivi katikati ya mwezi tarehe 15 huna hela, yani ule mshahara ulishaisha. Kila kitu huna, ukiangalia benki hauna chochote, ukiangalia sijui UTT hauna chochote, sijui wapi wapi, wewe ni poor person. Sawa. Alafu kuna hao wanaojiita rich au matajiri ambao ni middle class. Hao wanasema in fact they are not rich, wanaonekana rich. Hawa ni aina ya wale watu ambao pesa yao wanaipata wanaenda kununua vitu ambavyo vinawatolea hela. Sawa, tunaviita liabilities.
Unatolea hela.
Yani haviwaingizii hela, vinawatolea hela.
Liability. Yeah. Yeah.
Lakini akilini mwao wanaamini vile vitu ni mali. Sio, unaelewa eh?
Okay.
Kwa mfano wewe unapata mshahara, unaenda kununua labda Labda simu, si ndivyo hivyo? Alafu ile simu kila siku inahudumia bando, unaihudumia umeme, unaihudumia nini, si ndio?
Yeah.
Lakini watu wakikuangalia hivi wanakuona aisee, bonge la mtu huyu jamaa ana iPhone 14, ana gari kali, sijui anafanya nini, lakini ndani ya nafsi yako unajua una hata akiba hata 100.
Yeah, una iPhone una nini? Hata
Yani wewe unasubiria mshahara mwisho wa mwezi tena yani. Yani tena ukichelewa unakuwa mwanaharakati, unadai mshahara.
mwanaharakati. Yeah.
Wewe sio tajiri, wewe ni mtu unayeonekana tajiri. Uko kwenye kundi la pili ambao mara nyingi unanunua vitu unawekeza.
Rich.
Sasa wale ambao wanaitwa wealth, hawa kundi la tatu hawa, hawa ndio ambao unatakiwa sasa wewe ukitaka kufikia uhuru wa kifedha uwe hapo.
Yeah.
Yaani unapopata fedha nunua vitu ambavyo vitakuingizia fedha zaidi. Si unanielewa hapo eh?
Okay.
Kuna tofauti ya mtu alichukua shilingi milioni 1 akaipeleka pale UTT, si ndio, ambayo kila mwezi inampa 10,000, na huyu ambaye amechukua milioni 1 akanunua simu ambayo kila mwezi anaihudumia 10,000.
10,000.
Si unanielewa hapo? Hawa ni watu wawili tofauti yani. Yaani ndo principle hiyo kwamba are you poor or rich au wealth? Manake uki aim to be wealth, manake ni kwamba ile milioni 1 yako itakuingizia 10,000. Sasa ile 10,000 unaweza kuja kununulia simu sasa. Sio, unaelewa eh?
Okay.
Lakini ukichukua ile milioni 1 yako ukanunulia simu, basi utachukua 10,000 mfukoni mwako uihudumie ile simu ya milioni 1.
Ile simu.
Sio, unaelewa hapo?
Yeah.
Kwa hiyo wewe utaendelea kubaki the people that look rich but they are poor. Huyo ni Robert Kiyosaki wakati anazungumzia cash flow quadrant.
Therefore.
Hiyo ndo ambayo alikuwa anaisema. Kwa hiyo aim, ukitaka kufikia uhuru wa kifedha, aim to be wealth, usi aim to be rich. Hawa jamaa watakupongeza, watakupigia makofi kwenye mitandao ya kijamii, watakuona una nguo kali, watakuona una gari kali, watakuona, lakini nafsi yako ndo shuhuda halisi.
Rich.
Yani nafsi yako ndo inakuwa inakwambia kwamba mimi ni maskini mimi, yani mimi msinione tu hivi, mnanikubali hapa, mnanipongeza nini, lakini mimi ni nini?
Ndio shuhuda halisi. Ndio inakwambia. Yeah.
Maskini. Sasa tukitaka ujue kwamba wewe ni maskini kiukweli kweli, yani hicho kinachokuingizia hela leo hii kikate. Yaani wewe ndio utajua kweli wewe maskini kweli.
Yeah.
Mimi nadhani tuna vitu vingi sana vya kuongea. Hizi nani chache zinaweza zisitoshe.
Yeah, of course.
Asante.
Na mwisho kabisa hapa kwenye uhuru wa kifedha hasa ukichangiwa na nguvu ya tabia, natamani tu finalize, tuongee na watu ambao wanatutazama. Mtu ambaye yuko dilema, yawezekana na kiasi kidogo cha pesa yuko nacho mahali alipo au kiko mahali, ila hawezi ku initiate, anashindwa aanze kufanyaje, na yawezekana alikuwa hajawahi kusikia kabisa hizi habari. Na kundi kubwa la watu ni wanafunzi ambao hasa ni graduates, na wanakuwa wamemaliza, wametunza kiasi cha fedha na wapo na mind ambayo inawaambia hakuna ajira, hakuna ajira, hakuna ajira. Sasa natamani utoe ushauri finally kwamba mtu kama huyu afanyeje ili atoke hapo alipo ili aanze kufanya hiki kitu.
Hapa tunazungumzia nguvu ya tabia, lakini kuna nguvu ya kuanza.
Nguvu ya kwanza. Yeah.
Hiyo nayo ni mada moja ndefu tu, kubwa tu, nguvu ya kuanza yani.
Yeah.
Yaani hawezi mtu yoyote hawezi kufika popote kama hajaanza. Kwa hiyo mimi yani sina chochote cha kumwambia mtu yoyote yani.
Kama
Mimi nachokwambia tu wewe anza. Si ndio?
anza popote.
Wewe unataka kuwa na YouTube channel, anza kurekodi video. Si ndivyo hivyo?
Yeah.
Wewe unataka kuwa koda mzuri, anza kuandika kodi. Wewe unataka kuwa kama jamaa yangu pale nyuma ya kamera pale, nunua kamera, anza kupiga picha.
Anza kupiga picha.
Si ndio? Yaani ukianza kusema sijui huku kuna nini kuna nini, wewe wewe hakuna.
Unasubiri labda mtaji uwe mkubwa upate vitu fulani.
Yani wewe kwa mfano unataka kuanza biashara leo hii, si ndivyo hivyo? Ukiona una mindset ya kusema sina mtaji, sawa, utafeli kwa sababu nguvu ya kuanza hauna. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja.
Nguvu ya kwanza.
Iko hivi, kuna biashara yoyote ambayo leo hii wewe unaiwaza kwa mtaji wake inashindwa kuanza kwa mtaji uliokuwa nao. Huyu jamaa angeweza kusema mimi sitaki kuanza, nahitaji kuwa na kamera.
Yeah.
Lakini yupo mtu ana simu ina kamera, anaweza kufanya anachokifanya huyu jamaa.
Ndio. Yeah.
Sio, unanielewa hapo? Lakini unamkuta mtu ana simu ina kamera, anakwambia anahitaji mtaji wa kamera ya milioni 1. Utaipataje kamera ya milioni 1 wakati hiyo kamera uliokuwa nayo kwenye simu uitumii? Kwa hiyo itumie ile kamera uliokuwa nayo kwenye simu, faida ndogo unayoipata weka akiba ili uje ununue kamera ya milioni 1.
Uitumii
Kwa hiyo pointi sio kusubiria mtaji, pointi ni kuanza.
kamera milioni 1.
Si ndio bwana?
Na huwezi kufanikiwa kwenye kitu ambacho hujaanza.
Hujaanza sasa utafanikiwaje? Yani hakuna hiyo, yani lazima uanze. Piga ua, yani wewe chochote leo hii waza kitu chochote kile, chochote kile. Ukianza tu unapata ile speed. Ndio yule yule Ham na Hem, kama unakumbuka kwenye Who Moved My Cheese.
Yeah.
Yeye alipoamua kumove in a new direction, Kwake akaanza kufind ile happiness. Ile story ukiimalizia, tulikuwa tujaimalizia, lakini mwisho wa siku alipofika kule mwisho alikutana na cheese station N ambayo ilikuwa ina cheese nyingi kuliko ile ya kwanza ile, si ndio?
Kuliko ile ya kwanza ile.
Na ndo hapo hapo akapata akili akasema, "Smell the cheese often so you know when it is getting old." Bas.
Of course hii ni kubwa sana kwangu mimi, licha ya kwamba ninafanya hosting, lakini nimejifunza vitu vikubwa vingi ambavyo nilikuwa sifahamu before, na ni matumaini yangu ya kwamba wewe ambao unatutazama na umepata nafasi ya kujifunza na kutufuatilia mpaka hapa mwisho, kuna kitu kabisa umekipata, na jaribu kurudia rudia, then niandikie kwenye comment hapo chini kitu gani hasa kwenye ile eneo unataka tuendelee kukichimba zaidi. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kule Instagram kwa jina la Golden Age 2022, lakini pia unapomaliza kutazama video hii usiache kusubscribe ili uendelee kupata mwendelezo wa vitu vikubwa zaidi vitakavyoendelea kukujenga kufikia uhuru wa kifedha na mambo mengine ambayo yanakutazamia. Karibu sana.